Mkutano wa 11 wa mwaka wa wanachama wa Jumuiya ya Utawala wa Umma na Menejimenti ya Rasilimali Watu AAPAM tawi la Tanzania umetamatika jijini Arusha, huku Naibu Waziri katika Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete akisisitiza umuhimu wa kufuatwa kwa misingi ya maadili katika utumishi wa umma.
Nyinyi huko kwenu huko, shughuli kubwa mnaoifanya ni kuzuia watu wasije kwa katibu mkuu. Sasa matokeo yake ni kwamba kuna watu wanaacha kazi za kufanya za wananchi huko, wanaomba nini? Wanasema wanaomba nini ile likizo ya siku mbili tatu ile, nini inaitwa ruksa, na wengine wanasingizia ugonjwa kabisa, wanatafuta sick sheet. Mtu ameomba sick sheet Mwanza, unamkuta Dodoma. We vipi? Ah, bwana unajua mzee, nivumilie tu, lakini kuombe chonde chonde bwana. Kama unamfahamu rasilimali watu wangu au mkurugenzi, usinisemee. Mimi nimekuja hapa mzee, sijapanda daraja, sasa mwaka wa 4. Unajiuliza shida ni nini? Jambo la kupandisha madaraja, kubadilisha muundo sio lenu, ni jambo la katibu mkuu utumishi. Nyinyi pelekeni mambo huko mbele. Katibu mkuu kwa kushauriana na deski lake ili hapa mbele, wanajua wafanye nini. Kama huyu wampandishe leo, apandishwe kesho, apandishwe wiki ijayo, tubadilishe muundo upi, tunini, mambo yaende, ili nyinyi muendelee kuwa walezi wetu wa utumishi wa umma.
Kwanza tumekamilisha katiba na kanuni za jumuiya kwa ajili ya kuanza kutumika. Tumesajili jumuiya kwa jina la Jumuiya la Maafisa Tawala na Rasilimali Watu Tanzania kwa maana ya TEPA HR. Jumuiya hii imesajiliwa chini ya sheria ya usajili wa jumuiya na imesajiliwa kwa namba ya usajili SA 23542, ilisajiliwa tarehe 14 Juni 2023. Lakini pia ofisi yako Mheshimiwa mgeni rasmi iliitambulisha jumuiya hiyo ya maafisa tawala na maafisa rasilimali watu kwa barua yenye kumbukumbu namba EA 59/69 66/02/A/60 ya tarehe 1 Agosti 2023, barua ambayo ilitoka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Lakini pia tumefungua akaunti ya jumuiya ambayo iko katika benki ya CRDB. Viongozi walioteuliwa watapatiwa hizo nyaraka zote.
Katika siku tatu za mkutano huu, washiriki walipata fursa ya kupata mafunzo katika maeneo mbalimbali ambayo yatasaidia kuboresha utendaji wao wa kazi. Ni matarajio yetu pia kuwa kupitia mafunzo hayo sio tu kwamba yataboresha utendaji kazi katika sehemu za kazi, lakini pia yataongeza tija na ufanisi kama nilivyosema.
Mkutano huu umeambatana na uzinduzi wa Jumuiya ya Maafisa Tawala na Rasilimali Watu pamoja na kufanyika kwa uchaguzi wa viongozi mbalimbali wa jumuiya hiyo. Mwenyekiti mpya aliyechaguliwa wa Jumuiya ya Maafisa Tawala na Rasilimali Watu, Grace Meshi, akizungumza kwa niaba ya viongozi waliochaguliwa, ametoa ahadi ya kuundwa kwa mikakati itakayowezesha kutimizwa kwa malengo yaliyokusudiwa.
Jitahidi kuhakikisha TAPA inakuwa ni taasisi ambayo itaheshimisha kada ya rasilimali watu na utawala. Tutatumia teknolojia kama tulivyosema kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano mazuri ya kikazi ya kuhakikisha kwamba tunasimamia watumishi tunaowasimamia kwenye maeneo yetu kwa usasa, kwa ubunifu na kwa kutumia mazingira na nguvu ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Tunaamini kwamba rasilimali watu kwenye taasisi yoyote ni moyo wa taasisi. Kwa hiyo tunaamini kwa kushirikiana tutatengeneza mikakati mizuri ya shirikishi ambayo itatuwezesha TAPA kutimiza malengo yake kwa mujibu wa maono ambayo yamewekwa, na tukiwa tunashirikiana kwa pamoja. Kwa msingi huo, tunaomba ushirikiano, mshirikiane pamoja na sisi katika kipindi ambacho tutakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapeleka gurudumu la TAPA HR mbele. Asanteni sana.
Zaidi ya washiriki 800 kutoka hapa nchini wanatajwa kushiriki mkutano huu wenye lengo la kuimarisha utendaji kazi hususan katika utoaji wa huduma katika utumishi wa umma. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.